Utaratibu haukuwa huu.
Kanuni haikuwepo hiyo.
Utaratibu haukuwa huu.
Yeah.
Utaratibu wakati ule ukitoka ukiwahi unaokoa.
Twenzetu.
Lakini hata hivyo kuna nyakati mwamuzi akiona kwamba umetoka mapema atakuwa anakurudisha.
Anakurudisha. Yeah.
Sawa. Sasa hivi ni dhahiri kabisa.
Yeah.
Ukitoka goalkeeper ukiwa umetangulia hatua moja kabla mpira haujapigwa, mpira unapaswa kurudiwa. Kama mpira huo kama ndio namalizia.
Ukiwa umeingia hujaingia. Okay, ah.
Mpira huo kama utakuwa umetoka nje, goalkeeper amedaka, umegonga chuma, mpira hujaingia ndani, hilo goli, hiyo penalty inapaswa kuwa retaken.
Inapaswa kurudiwa.
Inapaswa kurudiwa. Sasa watu wanajiuliza kwa nini yule linesman anakwenda kusimama pale kwenye hatua 6?
Yuko karibu unajua eh?
Sawa. Ile kazi yake ndio hiyo ya kujua kwamba ya kumwangalia goalkeeper na kumwangalia mpigaji wakati anapiga, kwamba mpira wakati unapigwa position ya goalkeeper ilikuwaje? Sawa. Anatakiwa kuhakikisha goalkeeper hajaondoka kwenye mstari kabla mpira haujapigwa. Hii iko tangu siku nyingi. Na mbona mara kibao penalty zimerudiwa? Ila sasa hivi wanasema unaweza ukaonyesha unataka kutoka, lakini mguu mmoja unafanyaje?
Abaki ndani.
Unabaki kwenye mstari. Angalieni namna Diarra alivyookoa penalty ya Saido Ntibazonkiza. Na picha ipo hapo. Clear kabisa. Diarra wakati anatoka, mguu mmoja wa kulia uko mbele, mguu mmoja wa kushoto uko mbele, wa kulia umekanyaga mstari. Ndio mpira unapigwa. Anaenda na save, clear save.
Ambayo ilikuwa ni sawa.
Sawa kabisa. Ila Ali alikuwa anatoka hatua moja, miguu yote miwili.
Miguu yote miwili.
Alafu ndo anakwenda kucheza mpira. Na hata mpira wa Aziz Ki ni vile Azizi alikandamiza sana hard shot.
Ilikuwa ni hard shot.
Ilikuwa mua ule.
Lakini hata kwenye picha ukiangalia kashatoka, yuko hatua moja mbili mbele, mpira ndo unaingia. Ile haitakiwi, yale ni makosa, na mwenye kosa la kwanza ni goalkeeper. Anafanya vile kwa sababu yale ni makosa. Na anajua kwamba haya ni makosa, isipokuwa anajaribu kuibia. Lakini mtu ambaye tunapaswa kumlaumu kabisa kwa penalti zile kuto kurudiwa ni mwamuzi msaidizi aliyekwenda kusimama pale, kwa sababu yeye
Asilimia kubwa.
Na yule
kazi yake ilikuwa ni kuhakikisha goalkeeper hatoki kabla mpira haujapigwa.
ni Mohamed.